Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alitusihi sana akituambia akili za kuambiwa tuchanganye na za kwetu brother. Funga mkanda hapo shekhe wangu ili twende pamoja katika tafakuri, na nitapita zaidi katika maandiko kadha wa kadha ambayo amewahi kuyaandika Salim Msangi akiongelea kuhusiana na viumbe kutoka jamii nyingine. Yeye anasema ikiwa UFO ni vyombo ambavyo havijulikani na ikiwa vinaweza kufanya vitu vya ajabu na hatari kushinda vyombo vyetu vya anga na vile vya kivita, basi hapana shaka vyombo hivyo vinamilikiwa na viumbe ambao ni huru na bora sana. Swali la msingi, je, kuna viumbe huru katika sayari yetu na kutoka nje ya sayari yetu zaidi ya binadamu? Je, kuna kiumbe bora zaidi ya binadamu? Katika kueleweshana zaidi hapa ni muhimu zaidi kukumbushana kuhusu mbinu na mikakati kabambe inayoendelea kufanywa ili kufanikisha dunia kuwa chini ya utawala wa kishetani. Ili njia ya kufanikisha utawala huo ufanikiwe, kitisho ndiyo mbinu pekee inayofanyika, kitisho kutoka nje ya sayari yetu. Hivyo ni muhimu kujua kuwa hili ni swala nyeti sana na muhimu katika kutekeleza mpango wao. Na ndio maana katika mengi ya kukueleza leo pia tutaangalia ikiwa kuna kiumbe kingine huru mbali na binadamu, si kutoka kwenye sayari yetu tu, bali hata nje ya galaksi yetu. Maoni ya wengi ni kuwa viumbe kutoka nje ya sayari yetu na ambao wanatumia UFO ni wageni kutoka kwenye galaksi nyingine mbali na hii ya kwetu. Viumbe hao husafiri mamilioni ya maili kwa muda mchache sana, kitu ambacho kinapingwa kutokana na ukweli kwamba kusafiri tu kutoka kwenye dunia yetu kuelekea kwenye nyota iliyo karibu sana na dunia yetu huenda ikachukua kwa uchache miaka 70,000. Kizingiti kikubwa kuhusiana na usafiri huu wa kutoka achilia mbali galaksi moja kwenda nyingine, lakini kwenye nyota tu zilizo kwenye galaksi yetu ni nishati kiasi gani itahitajika kwenye safari kama hiyo ambayo mwendo kasi wake ni ule wa umeme. Wapo watakaosema kuwa mbona waliweza kusafiri kwenda mwezini? Bro, endelea kutafiti zaidi, utakutana na ushahidi wa wazi unaonesha kuwa hatukwenda mwezini brother. Hii issue nadhani nimeshaijadili sana, na waliokubali wamekubali, waliokataa wamekataa. Kwa hiyo tusichoshane, tuendelee na somo letu la leo. Huenda viumbe wanaoendesha UFO wanayo teknolojia hiyo ya maajabu, lakini kuna shortcuts, wormholes. Hapa nitajadili mambo magumu kidogo, lakini kuwa makini ili tuelewane mzee wangu. Kabla tujaanza kutazama shortcuts, kuna misamiati mitatu ambayo inabidi tuitazame na tuielewe kabla ya kuzama kwenye somo letu. Misamiati hiyo ni wormhole, time relativity na black hole. Black hole ni hali inayotokea au ni mazingira yanayopatikana baada ya kifo cha nyota angani. Nyota hiyo ambayo utakuta ukubwa wake unazidi nyota yetu ya jua mara 3 mpaka 10 na zaidi. Nyota hiyo inapoishiwa na mafuta yake inaongezeka ukubwa. Joto lake ambalo lilikuwa ni nyuzi milioni 15 linaongezeka na kufikia nyuzi milioni 100. Nyota hiyo hubadilika na kuwa nyota kubwa na nyekundu. Ukubwa wake unazidi ukubwa wa nyota yetu ya jua mara milioni 60. Ametakasika Mola wangu mbora wa uumbaji. Kutokana na kuwa nyota hii imeishiwa na mafuta yake, Inakuwa haina nguvu ya kuzishinda nguvu zake za mvutano, na hivyo inajimeza yenyewe, inanyonywa na nguvu zake za mvutano na kutengeneza black hole. Tukio hili muhimu kwenye maisha ya nyota katika ulimwengu wetu limeelezwa katika Qur'an tukufu. Basi naapa kwa maanguko ya nyota, na hakika bila ya shaka hiki ni kiapo kikubwa, laiti mngelijua. Black hole inahusiana vipi na mada yetu hii? Kifizikia inafahamika kuwa hakuna chenye kukatisha black hole. Hata mwanga wenye kusafiri kwa kasi ya kilomita 300,000 kwa sekunde haukatizi kwenye shimo hilo. Lakini nadharia ambayo haijathibitishwa kabisa ni kuwa black hole inayo upande wa pili ambao ni white hole. Utakapozama kwenye black hole utaunganishwa kupitia wormhole kufika kwenye white hole, ambapo hapo utakuwa umetokea kwenye ulimwengu mwingine. Lakini nadharia hii haikamiliki mpaka ukweli kuwepo na white hole, mwisho wa black hole, na kuwepo kwa wormhole, ambavyo hivi vyote vipo kwenye nadharia tu. Kutokana na itikadi kwamba huenda kukawa na viumbe wengine ima katika galaxy hii au sayari nyingine waliopiga hatua na maendeleo makubwa kiteknolojia na kiustaarabu kutushinda sisi. Huenda hivi ambavyo katika ulimwengu wetu ni nadharia, kwao vikawa ni maarifa yanayofanyika kivitendo na vyenye ukweli wa msingi. Hivyo kwa wao kutumia black hole, white hole, wormholes ni kitu kinachowezekana kabisa. Lakini swali ni je, viumbe hao wapo? Kwa ushahidi upi tutatambua kama wapo? Wormhole kama tulivyoona nayo ni tobo la kufikirika ambalo linasemwa linaweza kuunganisha sehemu mbili tofauti kwenye galaxy mbili tofauti, sayari au nyota na muda. Safari kuelekea kwenye nyota nyingine au galaxy kupitia wormhole inakuwa fupi sana, lakini kwa sharti ya kuwepo kwa hiyo wormhole. Katika ulimwengu wa dunia yetu hii ya tatu kutoka kwenye mfumo wetu wa jua, wormhole bado ni nadharia pia. Hatujui kwa hao wanaotajwa kuwa ni viumbe kutoka ulimwengu mwingine, labda kwao ni ukweli wa msingi na wanaweza kusafiri kutoka kwenye kona moja ya galaxy, nyota au sayari kwa kutumia wormholes. Lakini swali letu linabaki pale pale, viumbe hao wapo? Ushahidi ni upi? Kupitia kwenye wormhole, sehemu mbili za ulimwengu tofauti, yani galaxy au nyota, zinaweza kufikiwa, lakini zaidi pia muda tofauti na kwenye nukta ambayo safari imeanzia. Kabla ilikuwa ikichukuliwa kuwa muda upo sawa sehemu zote kwenye Milky Way na kwenye galaxy nyingine, lakini baadaye ikaja kuthibitika kuwa muda unatofautiana sehemu mbalimbali kwenye galaxy, sayari na nyota nyingine. Na hapa ndipo ugunduzi mkubwa wa watu kama Einstein, Galileo na Aristotle ulipokuja na theory of relativity au time relativity theory. Ingawa wanasayansi na wanafizikia hao, nadharia hii imebaki bado ni nadharia tu. Kwenye kitabu kitakatifu cha Qur'ani sehemu nyingi time relativity haikutajwa kama nadharia, bali ukweli wa msingi. Mfano, maneno yanayopatikana katika Suratul Al-Ma'arij aya ya 4 yanasema, Malaika na Jibril wanapanda kwenda kwake aliyetukuka kwa siku moja, ambayo kadiri yake ni miaka 50,000 kwa miaka ya duniani, nayo kwa aliyeamini ni kama muda wa swala moja ya faradhi. Pia maneno hayo yanadhihirisha kuwa tunatofautiana muda sisi tulio kwenye sayari ya dunia na viumbe wengine wa kiroho kutoka katika maisha mengine. Rejea Suratul Al-Sajda aya ya 5 inasema, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anaendesha mambo ya viumbe kutoka mbinguni hadi ardhini, kisha mambo hayo yanapanda kwa Mwenyezi Mungu pamoja na mapelekesho kwa kipindi cha siku moja, ambayo kadiri yake ni miaka 1000 ya siku za duniani. Sura nyingine ni Yunus aya ya 45, Qurani inasema, na siku Mwenyezi Mungu atawakusanya washirikina hawa, siku ya kufufuliwa na kuhesabiwa, kama kwamba wao kabla ya hapo hawakukaa katika maisha ya duniani isipokuwa kwa muda mchache wa kipindi cha mchana. Watajuana wao kwa wao kama walivyokuwa duniani, kisha kujuana huko kutakatika na muda huo utapita. Al-Muminuna aya ya 112 hadi 113 inasema, na watu waovu wataulizwa wakiwa motoni, mlisalia miaka mingapi ulimwenguni na mlipoteza mangapi ya kumtii Mwenyezi Mungu? Watasema kwa kituo cha kisimamo na ukali wa adhabu, tulikuwa huko kwa siku moja au sehemu ya siku. Waulize washika hesabu wenye kuhesabu miezi na siku.
Inavyofahamika kisayansi, saa ipo kwenye mstari ulionyooka, yaani ina mwanzo, kati na mwisho. Lakini relativity theory inatupa mtazamo mwingine juu ya saa, kwamba hali inayoitwa saa si kitu ambacho unaweza kukishika. Saa imeongezwa kwenye ulimwengu wetu wa 3D na kuifanya kuwa ni 4D kwa dharura na kwenye mazingira fulani, ingawa kiuhalisia na kimantiki hasa ulimwengu wetu ni 3D. Saa kwa mtazamo wa sayansi ya fizikia na kifalsafa ndiyo hali inayotufunga tushindwe kusafiri kwenda kuiona kesho na kurudi nyuma kuiona jana. Kwa vile kimaumbile kitendo kilichokwisha pita hata ndani ya sekunde iliyogawanywa hakiwezekani kamwe kubadilishwa. Sekunde saa imeshapita, hatuwezi kimaumbile kurudi nyuma kabla ya tukio kufanyika na kuzuia lisifanyike au kulirekebisha namna ambayo inapasa kufanyika. Ndivyo ulivyo wakati, hauna mwanzo wala mwisho, bali sisi wahusika ndio tunaipa hali hiyo au aina hiyo ya mtazamo. Namaanisha wewe hapo ulipo, maisha yako na vyote vinavyokuzunguka na vitakavyokuja au utakavyofanya baada ya kumaliza kunisikiliza hapa ni kama kitu kilichohifadhiwa kwenye CD. Wewe unaona maisha yako yana mwanzo, yana kati na yatakuwa na mwisho, lakini kuna ambaye anayatizama maisha yako bila kuathiriwa na kitu ambacho wewe unakiita muda. Yeye anayaona hayo maisha yako yaliyopita, ya sasa na yanayokuja kwa pamoja bila kuwa na mwanzo wala kati wala mwisho. Hii ni sifa ya Mungu mmoja aliyetukuka. Uonaji wake yeye hauathiriwi na muda. Ingawa kwenye kalenda yako wewe inasoma umezaliwa miaka 20 au 30 au 40 iliyopita, lakini machoni pa Mungu mmoja wa haki, tendo la wewe kuzaliwa linaonekana kama ndio unazaliwa. Ingawa utakufa miaka 20, 5 au mmoja baadaye, lakini machoni pa Mungu mmoja wa haki, tendo la wewe unakufa linatokea au linaonekana hivi sasa. Hakuna mwanzo wala mwisho machoni pa Mungu, brother. Hali zote, vitendo vyote vinaonekana wakati mmoja. Maumbile yetu hayaturuhusu sisi kuona hali katika sifa hiyo. Ipo nadharia moja kuhusiana na aliens ya kwamba ni viumbe wanaoendesha vyombo vyao, yaani UFO, wakitokea katika wakati ujao. Nadharia hiyo inadai kuwa UFO watakuwa ni binadamu wa zama zijazo ambao teknolojia yao imekuwa ya hali ya juu kiasi kwamba wameweza kusafiri kutoka kwenye hali tunayoita wakati ujao na kuja kwenye wakati uliopita, ambao kwa wao wakati uliopita ni wakati uliopo kwetu sisi. Hivyo kwa mujibu wa nadharia hiyo, aliens ni binadamu wanaotoka katika wakati ujao, au pia inawezekana kuwa ni viumbe wanaotoka kwenye ulimwengu mwingine ambao maendeleo yao ya teknolojia yanawawezesha kusafiri kutoka kwenye wakati ujao na kuja kwenye wakati uliopita, ambao kwetu sisi ni wakati uliopo, kwa vile kitu unachokiita saa hakina mwanzo, kati wala mwisho na hakipo kwenye mstari ulionyooka. Lakini kama nadharia hiyo ina ukweli kwamba aliens ni binadamu ambao maarifa yao yamewafikisha hapo na kuweza kufanya time traveling, yaani kutoka kwenye hali moja ya saa na kwenda nyingine, basi kuna mkanganyiko hapa wa kimaelezo kuhusu viumbe hao, kwa sababu baadhi ya mashuhuda wa vyombo hivyo na wale waliowahi kutekwa na viumbe hao wanasema sio binadamu, au labda tuseme ni binadamu wa miaka ijayo watakuwa na muonekano wa aliens. Na wakati tunatafakari, acha ni kuweke wazi kuhusu hii kitu inayoitwa time traveling. Hii kitu, amini ama usiamini, ni kwamba kwa binadamu haiwezi kufanyika kimwili bali kiroho, na inathibitishwa kuwa kila mmoja wetu kwa nyakati tofauti ameshawahi kufanya time traveling kiroho, yaani bila kiwiliwili. Na hapo ni wakati unapokuwa ndotoni, ambapo unaota tukio ambalo linakuja kutokea sehemu fulani kwenye nukta ya maisha yako, lakini kimwili inakuwa ni vigumu mno, na sina muda wa kutosha kukuelezea kwa nini inakuwa vigumu. Kwa leo upo muda wa kutafakari aliens ni nani na undani wake ni upi. Kama hoja inayosemwa na kurudiwa mara kwa mara na watu ya kwamba hawa ni viumbe kutoka nje ya ulimwengu huu, basi lazima uhoji na kuhitaji ushahidi wenye mashiko na misingi inayoeleweka na kukubalika. Lazima uwekwe mezani uthibitisho wa kuwepo kwa viumbe hao, kitu ambacho mpaka sasa bado hakijafanyika ipasavyo. Kitendo kinachoelezwa kuwa kinafanywa na UFO au tabia za UFO Ya kwamba wanaweza kujitokeza na kupotea kwa kipindi cha kupepesa jicho tu, kusafiri kwa mwendokasi mkubwa na kupinduka chini juu juu chini, au kugeuka katika nukta ambayo vyombo vyetu haviwezi, zimechukuliwa kuwa ni tabia za hyperdimensional au tabia kutoka kwenye galaxy nyingine. Maumbile yetu au tabia zetu sisi binadamu, tunaweza kuutambua au kuuona ulimwengu wetu na vile vyote vinavyotuzunguka kwenye mfumo wa 3-dimensional 3D, yaani urefu, upana na kimo. Chochote chenye zaidi ya 3D hatuwezi kukiona. Mazingira ambayo kuna zaidi ya 3D yanafahamika kama hyperspace au hyperdimensional. Ni vigumu mno na ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuweza kuingiza kwenye akili yake na kupiga picha kwenye ubongo wa namna ulimwengu wenye zaidi ya 3D unavyoonekana. Tunapolitazama suala la UFO leo hii, ambapo mfumo wa mawasiliano na vyombo vya habari umewafungua kwa kiasi fulani walimwengu kuhusiana na elimu ya anga na uwezekano wa kuwepo viumbe wengine nje ya dunia yetu. Katika ulimwengu wa leo ambao mambo ya New Age na imani yake inakaribia kuchukua nafasi ya imani za kidini kwa baadhi ya dini na madhehebu, suala la UFO nalo lina waumini wake wanaolikubali kiimani zaidi kuliko uhalisia. Kwa hiyo kuliacha swala hili la UFO kwenye ulingo wa teknolojia peke yake bado hatutakuwa tumelitendea haki. UFO kwa baadhi ya wachambuzi ni swala la kisaikolojia zaidi kuliko uhalisia wa kitu chenyewe. Wachambuzi hao wanasimamia kuwa swala la UFO ni hitaji la kisaikolojia ambalo limetengenezwa na maono ya mtu binafsi au imani yake na kutimilizwa na ubongo wake. Kuliweka swala la UFO kwenye uchambuzi wa kisaikolojia peke yake pia inashindikana kutokana na kwamba baadhi ya UFO zilizopata rekodiwa kuna zile ambazo zilizodondoka au dondoshwa na makombora na baadhi ya masalio yake kuokotwa kwa ajili ya uchambuzi na kumbukumbu. Tunaweza kusema kuwa UFO na viumbe wanaovimiliki vyombo hivyo wanatokea katika hyperdimensional, lakini swali ni moja tu: je, kuna viumbe wengine kwenye hiyo hyperdimensional? Je, wapo viumbe wengine katika sayari za mbali, nyota au kwenye galaxy? Katika zama zetu hii leo, zama za sayansi na teknolojia, na sakata la kuwepo kwa viumbe wengine huru ni swala ambalo limekuwa likielezewa zaidi na filamu za Hollywood kuliko kwenye maabara za sayansi hiyo. Ni swala ambalo limeandikwa sana kwenye hadithi za kufikirika kuliko vitabu rejea vya mashuleni. Ni swala ambalo halijathibitishwa rasmi katika maeneo karibu yote ya hatua mbalimbali za mifumo mbalimbali ya elimu tuliyonayo. Ni zaidi ya maelfu kama sio mamilioni ya filamu na tamthilia kutoka maeneo mbalimbali ya dunia zinazoelezea juu ya kuwepo kwa viumbe hao. Mamilioni ya nakala zikiwemo vitabu na makala zenye maudhui ya kufikirika zaidi kuliko uhalisia juu ya kuwepo kwa viumbe hao. Hakuna ukweli wa msingi unaothibitishwa rasmi na vyombo huru vinavyotegemewa kwenye fani hiyo, hasa ya elimu ya anga ya juu, kuwepo kwa viumbe hao. Mwanzoni mwa mwaka 2019 kupitia mtandao wa Facebook, watu walianzisha kampeni ya kuhamasisha kwenda eneo moja ambalo ni miongoni mwa maeneo yenye ulinzi mkubwa duniani, eneo lijulikanalo kama Area 51. Dhamira ikiwa ni kwenda kujua kinachofanyika huko, huku hisia za Wamarekani wengi zikiwa ni eneo hilo ndilo ambalo linawahifadhi aliens, viumbe wa ajabu kutoka angani. Tukio hilo lilipewa jina la Storm Area 51, They Can't Stop All of Us, na ilipangwa kufanyika Septemba 20 mwaka huo, na kwa mtu yoyote aliyehitaji kujiunga kwenye safari hiyo ya hatari alikaribishwa kujiunga na timu hiyo ya kutaka kujua siri za aliens na fununu za kuhifadhiwa Area 51. Area 51 ni katika maeneo ambayo habari zilizagaa kuwa jeshi la Marekani linawahifadhi baadhi ya viumbe hao kutoka sayari nyingine kwa lengo la kuwatumia zaidi katika masuala ya teknolojia, hasa uzalishaji wa silaha za teknolojia za hali ya juu. Mipango hiyo ya kualikana watu waende Area 51 ilijibiwa na serikali ya Marekani kwa kuweka wazi kuwa haina mpango wa kumdhuru mtu yoyote na kuwataka wote wanaopanga kwenda eneo hilo kutofikiria kabisa kutaka kujua kinachoendelea, sababu eneo hilo limewekwa ulinzi mkubwa ambao ni hatari kwa yoyote atakayejaribu kusogea katika eneo hilo. Ni nani unadhani angeweza kuendelea na mpango hatari kama huo? Unaambiwa mwanzilishi wa vuguvugu hilo bwana mmoja wa kuitwa Marty Roberts pamoja na wenzake wakaamua kukatisha tukio hilo, huku wakilibadilisha na kuamua kulifanya kuwa ni tamasha la muziki ambalo lilifanyika huko Nevada, eneo la jangwa, huku wasanii mbalimbali wakijitokeza kutumbuiza. Tukamilishe tafakuri yetu kwa leo kwa kujiuliza, je, ni kweli viumbe hao wapo kutoka mbinguni? Inapaswa kufahamu hapa kwamba Mungu Mwenyezi ameumba viumbe huru wa aina mbili, yaani binadamu na majini. Ukiacha tofauti hiyo ya kimaumbile, binadamu na majini hatutofautiani kitu kingine. Kulingana na mafunzo ya Kiislamu, binadamu na majini ndio viumbe wawili pekee wanaoitwa viumbe huru. Tofauti na hayawani wengine wote ambao wanafuata silka, hayawani wengine wote hawana maamuzi binafsi au uhuru walionao binadamu na majini. Kwenye utofauti huo ndio unapokuta kwa binadamu na jini kuna lugha inayoitwa halali, haramu, takatifu, dini, ibada, Mungu, miungu na mfano wa mambo hayo. Lakini katu huwezi kuikuta misamiati hiyo kwa mnyama yoyote yule mbali na hawa wawili. Makazi mahususi ya majini ni mapangoni, kwenye mashimo na mahandaki. Kutokana na mafunzo ya Kiislamu, wakati wa jua linapozama magharibi, Waislamu wanaamrishwa kuwaingiza watoto wao ndani na kufunga milango kwa kutaja jina la Mungu mmoja, sababu kipindi hicho ndio mashetani wanatoka kwenye mashimo yao kuja kwenye uso wa dunia. Ni watoto ndio wanaotakiwa wafungiwe ndani tena kwa kutaja jina la Mungu mmoja, sababu watoto wanaweza kuwaona majini na mfano wa hayo ambayo jicho la mtu mzima limepigwa na kufuli haliwezi kuona. Hii ndio maana nyumba ambayo imeathiriwa na mambo ya kichawi na ushirikina, wa kwanza kuathirika na kuwa ni mtoto. Tuyaache hayo, tutayajadili siku nyingine. Kwa sasa tumalize tafakuri yetu. Ni kwamba ingawa majini wanaishi kwenye mapango na mashimo, lakini wanayo desturi ya kupanda juu ya mgongo wa ardhi, sababu baadhi ya mahitaji yao mengine yanapatikana juu ya uso wa dunia. Kwa mujibu wa tafakuri zetu kuhusu viumbe aliens, tangu mwanzo mpaka sasa hatujaona kiumbe mwingine mwenye maono huru na asiyefuata silka peke yake zaidi ya binadamu na majini. Lakini si hivyo tu, mpaka sasa sayansi inayoegemea mafunzo ya Darwin nayo haijaja na kiumbe huru zaidi ya binadamu peke yake. Ingawa uhuru wa binadamu unatokana na yeye kuwa ni roho yenye mwili, sayansi inasema yeye ni mwili usio na roho, na hivyo uhuru wa binadamu kwa upande wa sayansi sio uhuru ulio kamili. Ndiyo maana tunasikia mavitu kama New World Order, Big Brother, Illuminati na vinginevyo ambavyo vinamtazama binadamu kama hayawani wengine, isipokuwa binadamu wachache kutoka kwenye familia chache mahususi wenye damu maalum ndio wanaweza kuwa watawala na kuwasimamia binadamu wengine wote, kama anavyofanya mchunga kondoo kwa kondoo zake. Ajabu sana watu hawa. Mbali na filamu, vikaragosi, vitabu, tamthilia na hadithi mbalimbali, mpaka sasa ulimwengu wa sayansi haujaweza kuthibitisha beyond reasonable doubt juu ya kuwepo kwa kiumbe mwingine aliye huru kama binadamu, na kila wanachokifanyia utafiti na kuja nacho kinayo kila dalili ya kiumbe kinachoitwa jini. Ingawa mbele ya hadhara sayansi inakataa juu ya uwepo wa kiumbe hicho jini, kama inavyokana juu ya kuwepo kwa roho, lakini nyuma ya mapazia wanakiri juu ya kuwepo kwa viumbe hao na kushirikiana nao kufanikisha New World Order. Hivyo kutoka sasa nitasimama juu ya viumbe hawa wawili na yale tuliyoyapita huko nyuma, sababu hadithi za aliens na wenzao mpaka sasa hazina ushahidi. Nenda kwenye chanzo chochote na tuletee ushahidi ya kiumbe kilicho huru zaidi ya binadamu na majini, na utaona ushahidi huo unaangukia pua kama sio kwenye majini. Kazi ibaki kwako kuendelea kutafakari na kujiridhisha. Je, ni kweli kuna viumbe wengine kutoka sayari nyingine wenye akili kuliko binadamu? Muda utatupa majibu. Asante kwa kutafakari na mimi siku ya leo. Shukrani nyingine maalum ziende kwa Salimu Msangi, Baadhi ya maandiko yake Bwana Salim na yamekuwa na mchango mkubwa na wenye tija katika tafakuri yetu siku ya leo. Mimi naitwa Omar Zongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti,